Hali gani mwanafamilia Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wakili wa meya wa zamani wa Ubungo Jacob Boniface na mwanaharakati Godlisten Malisa Hekima Mwasipu amesema kuwa atafungua kesi kudai haki ya wateja wake. Wakili Mwasipu amesema hayo baada ya wateja wake hao kunyimwa dhamana, huku akisema haoni sababu ya kuendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Hata hivyo, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa dhamana ya wawili hao ipo wazi. Boniface na Malisa wanashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tangu jana, wakishukiwa kuchapisha taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba jeshi hilo linaua raia, tuhuma ambazo kwa mujibu wa polisi linasema zinachochea chuki kati ya jamii dhidi ya taasisi hiyo. Boniface na Malisa wamenyimwa dhamana licha ya kuandika maelezo kila mmoja wao, lakini wamegoma kutoa haki hiyo. Nasubiri kama mambo yataendelea kuwa magumu hadi Jumatatu, tutaenda mahakamani kudai haki, kwani hatuoni sababu ya kuendelea kuwaweka ndani. Awali Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelaani hatua ya polisi kuwakamata na kuwashikilia wawili hao, huku kikisema kitendo hicho kinakiuka sheria za nchi, kwa mujibu wa taarifa kwa umma iliyotolewa Aprili 26, 2024 na kusainiwa na mkurugenzi wa itikadi, uenezi, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema. Amesema jeshi hilo linataka kuwarejesha kule walikotoka kwenye utawala wa giza, jambo linalopaswa kupigwa na kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na taifa lake. Chama kinaendelea kufuatilia kwa ukaribu taarifa za kukamatwa na kuendelea kushikiliwa kwa wanachama wake Boniface na Malisa. Jopo la wanasheria wetu wakiongozwa na Peter Kibatala wapo tayari kuwatetea kama watafikishwa mahakamani. Tutalitaka jeshi la polisi liwape dhamana moja kwa moja kwa mujibu wa sheria, kwani makosa yanayotumiwa kutenda yanathaminiwa na kwa mujibu wa sheria za nchi, kitendo cha kuendelea kuwashikilia ni kukiuka sheria. Chama hicho kinasisitiza kuwa sheria inapaswa kubadilishwa ili kuwepo kwa chombo cha kulichunguza jeshi la polisi pale linapotuhumiwa badala ya kujichunguza lenyewe kwa tuhuma zinazoelekezwa kwao. Tunalaani kwa nguvu zote hatua za jeshi la polisi kuwakamata na kuwashikilia watu ambao wametoa taarifa za watu kupotea au kupotezwa, badala ya kutumia kama wanatoa taarifa ili wafanye upelelezi juu ya taarifa hizo. Hatuko tayari kuona Watanzania wakifungwa midomo au kunyanyaswa kwa sababu ya kutoa taarifa. Hata hivyo, alipopigiwa simu kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro kujua sababu ya kunyimwa dhamana wawili hao, amejibu kwa kifupi, DHAMANA YAO IPO WAZI. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ambapo wanasema kwamba Boniface Jacob na Godlisten Malisa walichapisha kwenye mitandao ya kijamii tuhuma za kwamba jeshi la polisi linaua raia. Sasa tuhuma hizo kwa matokeo yake au moja kwa moja kwa mujibu wa jeshi la polisi kwamba tuhuma hizo zinachochea jamii dhidi ya jeshi la polisi. Sasa wameambiwa wapeleke simu zao au waweze kusalenda simu zao. Kwa bahati mbaya simu ya Godlisten Malisa iko Moshi na simu ya Boniface Jacob iko nyumbani kwake Msakuzi. Sasa jeshi la polisi limesema kwamba Godlisten Malisa watasafiri naye kwenda Moshi kwa ajili ya kufuata hiyo simu ambayo inasemekana itumika kuweza kuchapisha hizo habari, na simu ya Boniface Jacob vile vile wataifuata nyumbani kwake Msakuzi Mbezi. Sasa kwa sasa wataendelea kuwashikilia mpaka simu hizo zitakapopatikana. Hayo ndio yaliyojiri kwa siku ya leo. Sasa simu zitachukuliwa kwa utaratibu wa upekuaji. Kuna taratibu za upekuzi. Kwa hiyo atahusika mjumbe wa serikali ya mtaa pamoja na mashahidi wengine kama polisi wao wataona inafaa vile vile. Kwa hiyo wataenda Moshi ili wakachukua simu ya Godlisten Malisa, vile vile wataenda kwa Boniface Jacob wakaweza kuchukua simu yake ambayo iko nyumbani kwake. Then baada ya hapo ndio watarudishwa kituo cha polisi cha Kati kwa ajili ya kuweza kuchukuliwa maelezo. Na sasa kinachofuata baada ya hapa, kwa mujibu wa maelezo ya ZCO mwenyewe, ni kwamba wanaondoka usiku huu Kwenda kuchukua simu ya Godlisten Malisa Moshi, na timu nyingine inaenda nyumbani kwa Boniface Jacob kwa ajili ya kumpekua na kuchukua hiyo simu.
Kwa nini kinafuata baada? Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.